أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم: أبغض الحلال عند الله الطلاق. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أبغض الأشياء عندي الطلاق. Mazungumzo yetu ya leo yazunguka katika masala ya talaka, kitu ambacho hakipendezi lakini hakina budi. Kwa kadri tulivyoifahamu ndoa, umuhimu wake, fadhila zake, malengo yake matakatifu katika Uislamu, kwa kadri tulivyofahamu kuiunda ndoa ina uzito gani, ndivyo kwa kadri yataka tufahamu kuivunda ndoa kuna hasara gani. Lakini mara nyingine kukimbia hasara hungia kwenye hasara kubwa zaidi. Na kwa mlango huu ndio Uislamu ukawa ni dini ya kipekee. Kama ulivyoweka mipangilio ya watu kuoana mapema, ukaweka mipangilio ya watu kuatana. Ingawa Ukristo ulikataa kitu hiki na ukaona kwamba dini yenye sifa ya mbingu haifai kuasisi kanuni za kuepusha kati ya watu, bali dini yataka iwe siku zote ni sheria au ni kanuni ambazo zawaunganisha watu, haziwaepushi watu baadhi yao kwa baadhi. Hivi ndivyo wao walivyofahamu. Lakini kama nilivyotangulia kuzungumza katika masala ya kuoa mke zaidi ya mmoja, kwamba kuna baadhi ya sheria ukiziangalia zo wenyewe utaziona ni sheria ambazo zina maslaha, lakini kwa upande mwingine sheria zile zaweza kuleta mafsada, kama talaka. Kimsingi talaka ni jambo ovu, na ndio hata Uislamu kaizingatia neno abghadhul, wakanena abghadhul halali inda Allah, halali itukiwao na Mungu. Kwa hiyo kitu anachokitukia Mungu ni kitu kiovu. Mungu hawezi kutukia kitu kizuri. Sasa kwa nini Mungu aitukie talaka kisha arudi aihalalishe talaka? Ndio nikaeleza kwamba Talaka ina madhara, ndio Mungu akaitukia. Lakini kuiwata talaka kwa ajili ya madhara yake huenda tukaingia kwenye madhara makubwa zaidi kuliko madhara yale. Tapiga mfano, Mungu atuhifadhi na mwezi huu wa Ramadhani na maradhi. Leo mwanadamu aweza kuwa kiungo, kiungo kile kukiondosha ni madhara mwilini, lakini kuepuka madhara ya kukiondosha kiungo kile ili ukiwate chaweza kusababisha madhara ya mwili mzima baadaye. Kwa hivyo ndipo pale mwanadamu anapotukua uamuzi wa kukiondosha kile kiungo, pamoja na kwamba kina madhara, pamoja na kwamba hakuna apendao, lakini kwa min ajili ya kukimbia madhara makubwa zaidi. Hivi ndivyo talaka ilivyowekwa katika Uislamu. Kimsingi haipendezi, si kitu kizuri, lakini inapobakia ndoa kuendelea yaweza kuleta matatizo makubwa zaidi, basi afadhali ikatwe. Huu ndio mlango mkubwa ambao waingia. Leo tuangalie jamii za kimagharibi, sawa sawa ikiwa zafuata Ukristo, kwamba Ukristo umekataza talaka, au sawa sawa ikiwa hazikatazi talaka, iko katika kanuni madani, sheria za kuwekwa na watu, lakini talaka imewekewa zikwazo kwa kadiri mtu akitaka kuwata upige hesabu 100 mpaka masala sijui kila ulichokituma kitagawanywa kila kadhaa. Angalia leo mashakil yanayozipata familia kwa sababu ya kushindwa kuwatana, kiasi watu huenda wakachokana wakashibana, ikawa kila mtu hamtaki tena mwenzake, lakini ikawa haiwezekani kuwatana kwa sababu ni madhara makubwa ya zikwazo za kikanuni zimezowekwa. Ikabaki waishi sura ni mume na mke, lakini ukweli wa mambo mume ana mke mwingine na mke ana mume mwingine. Ukisikia watu sijua waishi halatul infisal, wao wajiita si halatu talaq ya kuseparate, kila mmoja kitu kwake, lakini bado mume na ule bado ni mke, na ule mwanamke una mwanamume na huyu mwanamume una mwanamke. Hebu tasawar wewe mujtama unaotembea kwa misingi hiyo, wautarajia kesho ni mujtama gani? Angalia nasaba zitakavyokutangamana, zizazi zitakavyokupotea. Kesho wewe mume ni mwingine kwa ina, kwa cheti, lakini kizaliwacho baba ni mwingine. Haya yote ni kwa sababu ya kukimbia ukweli ambao haupendezi wa talaka. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, abghadhul halali inda Allahi at-talaq. Au katika hadithi nyingine atuambia, abghadhul ashyai indi at-talaq, halali itukiwao zaidi na Mungu ni talaka, na zitu zitukiazo mimi, yeye Mtume atuambia mimi zaidi ni talaka. Kama tulivyonena, ndoa pamoja na hadhari nyingi ambazo tumezizungumza, utatagua vipi, sifa gani utazitegemea, zote ni kwa min ajili ya kuangalia ndoa vipi itafaulu isivundike kati. Baada ya kutagua mtaiendesha vipi, mambo gani yatakaokuwa pale, dori la watu katika kuifaulisha, yote yale ilikuwa sisi twapigana kuifunga kamba vizuri ile ndoa isichopoke. Lakini waweza kuwa wewe wapiga hesabu zako na mambo na wakati wapiga hesabu zake, waweza kupanga mambo, na si lazima kwamba ukiwa imetokea la kutokea ni kwamba ulifeli katika kutagua. La, Mara nyingine kuna hisabat dakika, sababu za ndani, kashindwa kuoana. Mumeoana lakini kusema ule ukweli hamukuoana kifikra, hamukuoana kihisia, hamukuoana kimalengo ya ndoa. Kila mmoja ameshindwa kutekeleza malengo yake ya ndoa kupitia yule wa pili wake. Pale kupiga wakati simandia Waswahili hubidi kupijwe horomo ili uketi kwa uzuri, ile fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Kae chini, umejaribu kutatua hayakutatuka, mwambie bwana, sasa sisi twashindwa kwa sababu malengo ya ndoa hatuyapati katika ndoa yetu, na sisi hatukuoana ili tuwe tumeoana tu, tumeoana tuna malengo. Nimetaja malengo, tunataka itmiinan, tunataka utulivu, tunataka kushibisha mahitaji ya kiseksi ambayo kila mmoja anayo, tunataka kulea, tunataka kuzaa, tunataka kuunda jamii, tunataka malengo yote. Ujapo ukaiona ndoa yako pengine yatekeleza 10% peke yake ya malengo yako, ni ndoa ambayo haikufaulu. Sineni kwamba ni lazima ndoa itekeleze 100%, takafahamiana. Ni ngumu sana kupata ndoa ambayo ati imekamilika, imetekeleza malengo yake yote 100%. Hakuna. Na ikiwa umekwenda mahala wewe umepata 90, umepungukiwa na 10, utawata, utakwenda kwingine utakwenda kupata 80. Utawata, utakwenda kwingine utakwenda kupata 75. Ni hivyo hivyo kote. Hakuna mkamilifu kwa yote. Ni wewe tu upige hesabu kwamba mimi angalau katika malengo 10 na 7, au katika malengo 10 na 5, lakini matano nilonayo ndio yale malengo ya kimsingi, matano mengine malengo ya kujaliza. Pia uangalie katika masala ya kupanga zile aulawiyat, zile kinachofaa kupewa kipaumbele ni lipi. Mathalan, mke wangu ana dini lakini si mzuri wa sura. Kitu simple masala ya sura kuliko dini. Lakini mke wangu ni mzuri sana kama hurul ain, hushuka toka wapi? Atoka peponi, lakini akhlaqi zake mbovu. Bila shaka msingi wa akhlaqi msingi muhimu sana kwako wewe, kwa vijana watakao kuzaliwa fil mustakbal. Kwa hivyo iyapo ikawa malengo mengi hayapo pale, sasa hukaliwa chini kwa vizuri, ikasomwa neni kwa tano, ikasomwa kama vile madaktari na familia ya mgonjwa wanapoketi wakaamua sasa, ima tukiwate hiki kiungo kimwangamize huyu, ama tukikate na tuvumilie utungu wa kukata, lakini matibabu yapatikane. Hii ndiyo talaka. Lakini ni nani mwenye uamuzi wa talaka? Uislamu umempa uamuzi huu mwanamume kwa sababu ambazo mwenye kumuumba huu mwanamume na mwanamke azielewa zaidi kuliko sisi wenye kuumba. Mwanamke kwa hisia zake laini, mwanamke kwa hali yake ambayo mara nyingi hupekeshwa na hisia laini, ni kiumbe ambaye hakuandawa kutukua majukumu kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka hii talaka iwe itakuwa na mikakati na uamuzi baridi, akaiweka kwenye mikono ya mwanamume. Mbali kuiweka kwenye mikono ya mwanamume, akaiwekea zikwazo. Na mimi nasikitika sana kuona baadhi ya madhahabi Namna yamezoirahisisha talaka, ambapo leo ukifuatia hadithi na aya za Qur'ani utaona Uislamu umeweka mikazo kuwata kuliko kuoana. Hata leo katika mijadala, hata zitabu za zamani, leo ukitembea Masri, Libnani, Syria, katika hizi zinazoitwa mahakim sharia, koti za makadhi, zimetupwa sana rai zilizoko zitabuni wazifuatazo watu kwa sababu ya matatizo makubwa ya kijamii. Na mimi hapa sizungumzi masala ya kukosoana madhhabi kwa madhhabi, nazungumza kama tatizo la kijamii, kwamba leo ifike wakati mwanamume akimwambia mwanamke nenda kwenu, imtalaka imepita. Zitu kama hizi hazikubaliani na ruhu filosofi ya Kiislamu inavyoamini kuhusu ndoa na uzito wa ndoa, iwe ndoa ile ilotaka ipambwe, isherehekewe, ipate idhini, ina sharuti tu, kisha leo katika kuivunda iwe kwa kadiri ya kuemeza chanda tu kuisha kila kitu. Baadhi ya ulama wamefika wakati paka mtu hataki hata nia kuwata, likishopoka tu umeatikika. La, utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza baadhi ya talaka, na wanazuoni wameziita ni talaka za bid'a. Kwa maana imeitwa talaka ya bid'a, kisha baada ya kuitwa talaka ya bid'a imekuja kuhukumiwa husihi. Kaambiwa talaka hiyo ukiwata ni talaka ya bid'a, lakini atawatikika. Kwa hiyo wamekwambia kuna talaka sampuli mbili, kuna talaqun sunni, yani ya sunna, kuna na talaqun bid'i, yani ya bid'a. Na mustalahi wa sunna yani ni talaka ya kufuata mwendo wa Mtume, na talaka ya bid'a ni talaka ya uzushi ambayo sio mwendo wa Mtume. Soma zitabu zote za fiqh, hata katika syllabus za skuli utakuta talaka zimegawanywa, talaqun sunni na talaqun bid'i. Kisha wakwambia talaqun bid'i hupita, taatikika mwanamke. Itakuwaje talaka kinyume cha sunna ya Bwana Mtume, talaka ambayo ni uzushi ipite? Ni vipi? Ni kwa sababu zile sharia. Uislamu wataka usimwate mwanamke katika tahara ambayo umemuingilia. Kwa maana tunajua mwanamke ana ada zake kila mwezi, haidhi yani. Aingia kwenye haidhi, akitoka kwenye haidhi huwa kwenye tahara, na hutegemea kila mwanamke. Kuna tahara ya siku 20, tahara ya siku 15, kuna tahara ya siku 25, hasab mwanamke mwenyewe. Tahara ile ukimuingilia mwanamke, mathalan ametoka kwenye haidhi ameoga, ukamuingilia mwanzo mwanzo wa tahara yake, baada ya siku 10 20 mkakhtalifiana, huwezi kumwata. Ni lazima umsubiri mpaka amalize tahara, aingie tena kwenye haidhi, atoke aoge tahara, atoke mswafi, ndio mwate. Hii ndio yankuliwa talaq sunni, talaka ya sunna ni kumwata mwanamke katika tahara ambayo hujamuingilia katika tahara hiyo. Nini maana yake? Maana yake Uislamu wataka uamuzi wa talaka usitukuliwe usiku kwa asubuhi. Kwa hiyo hata ukaamua talaka kwambia ngoja mwanzo, huwezi kuwata mpaka zipite wiki tatu. Wiki tatu ni muda mrefu sana wewe wa kuketi kufikiri na kurudia mawazo yako, niwate au nisiwate. Si masala sasa yao zimekupanda, umeenda kuwata, umeingia nyumbani ndio kuwata, hakuna talaka hiyo, huwezi. Isitoshe Qur'ani iko wazi, imetuambia tuweke mashahidi wakati wa kuwata. Iko wazi kwamba mkiwata wake zenu, fa ashhidu dhawai adlin, wekani mashahidi waadilifu. Tena si hayallah shahidi, yani sio tokende wewe fulani ndo ha? Yani watu waadilifu uende ukawatafute wawili, ili wakia kabla hujawata wapate kukuwezea kwanza.
Lengo la ushahidi hapa lina falsafa kubwa. Mwenyezi Mungu amewekea sharti nyingi hao mashahidi. Sharti wawe waadilifu. Hala wewe naambia unakuzengea mtu mwadilifu, mwambie mimi ndio kuwata, ndio uwe shahidi. Kama ni mtu ajali Uislamu wake, kitu cha kwanza atakuwezea, ataketi na nyinyi waamue kutatua matatizo yale. Lakini utakuta kiungo cha ushahidi hakikutiliwa uzito katika masala ya talaka kwa baadhi ya madhhabu, imeondoshwa. Kwa hivyo imekuwa mwanamume aweza kumwata mke wake uko na yeye ndani ya chumba peke yake na talaka ikapita, na mingi mambo sampuli namna hiyo. Lakini talaka iko kwenye mikono ya mwanamume, haiko kwenye mikono ya mwanamke. Lakini haimaanishi kwamba mwanamke ataketi mahali ambapo hapendezwi ama ambapo hunyanyaswa na yeye hamiliki uamuzi wa kuvunda, kwamba uamuzi wa kuivunda ndoa ile ni mume tu. Anao uwezo mwanamke na amewekewa hukumu za kisharia za yeye pia kufikiria namna ya kuitoka kwenye ndoa. Moya katika ndia alomwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanamke ni hakimun shar'i. Kwa hiyo tutasema kadhi, ingawa kadhi kwa itikadi ya kifikihi si hakimun shar'i kwa maana inayokusudiwa na fuqaha ya hakimun shar'i. Hapa tu ninapenda kuweka wazi kwa sababu mimi nazungumza mambo ya sharia na nataka kuzungumza vitu ambazo naziamini. Sitaki kumgusa mtu tu, na si yeye kadhi, hata mimi, hata mwingine. Wakati kwenye mustalahi za kifiqhi tunazungumza hakim shar'i, yani tunazungumza mwanasheria. Kama leo katika serikali wewe unapozungumza wakili ama unapozungumza nani? Jaji. Kwa hivyo sisi pia wakati katika Uislamu minal asaf tumetoka mipango, tulikuwa tukizungumza kadhi hatuzungumzi mwanasheria. Tufahamiane. Na silengi mtu fulani mimi, narudia hapa hapa, nasema ni zisomo zetu sisi, hata sisi nyingi tuankuliwa mashekhe nini, hatujamiliki sifa ya uwana sheria ya kisawasawa, yani kwa maana ya mtu amezosoma sheria ya Kiislamu akafika kiwango fulani mpaka Uislamu ukampa satwa. Wewe utakuta leo kikatiba jaji ana power aina fulani hazivundiki, ana power. Na katika Uislamu atakaofahamu kadhi au hakimu shar'i ana power ya sawa na sheria. Mara nyingine neno lake yeye ndo utukuzie authority ya Kiislamu katika pale mahali. Kwa hivyo, lakini ni sharti awe atakuwa na zile qualification ambazo zamruhusu yeye kumiliki power ile. Mmoja atakaofahamu kadhi katika Uislamu amepewa power ya damu za watu. Damu za watu ziko kwenye mikono yake. Kesi za kuuana na kunini ziko kwenye mikono yake. Na ziswasi, yeye ndio mwenye authority ya kusema ua, utakaofahamu, ya kuweka maisha na kuondosha maisha ni kadhi. Kisikia hizo masala ya kiswasi, si kila mtu itukulia kiswasi. Au masala hiyo watu kwambia jamaa ulewa wanakuruke mbati, la, si kila mtu upiga watu mbati. Apijao watu mbati na mwenye authority hiyo ni nani? Ni hakimu shar'i. Kadhi amiliki tupu, authority ya tupu za watu, damu za watu, tupu za watu, furuju nas. Kusema mimi hii ndoa sitaki, nimeivunda, na wewe olewa na huyu, nimekuhalalisha uolewe na huyu. Hiyo ni power kubwa atakofahamu. Kuivunda ndoa, kumwambia mume wewe, kuanzia leo mimi nasema huyu si mkeo, na nakwambia wewe ndo muoe, na mmekuhalalishia wewe muoe. Yaani wewe wamiliki nguvu ya kuhalalisha tupu na kuharamisha. Wewe nani? Hapa ndipo mahala tunapotaka tuelewane vizuri sana. Kwa hivyo si masala ya mtu amaliza form 4 amekwenda kufanya interview, umeulizwa Maka iko wapi, Kibula kiko wapi, sijui kinini kimerudi wapi, kisha mwambia wewe ufaa kuwa kadhi. La. Hapa nataka tufahamiane vizuri sana. Kwa hivyo mimi ninapozungumza hakimun shar'i, Nazungumza hakimun shar'i kwa misamiati inayokusudiwa na wale fukaha wenyewe walioandika hizi vitabu, wanavyomuona hakimu shar'i ni nani. Kwa hivyo hakimu shar'i mwanamke aweza kumtumia wakati anapobanika katika ndoa yake kwenda kujikomboa. Mathalan, mume amdhili, mume hatekelezi haki ya nafaka, amlishi vizuri, hamwangalii kimavazi, kimatibabu, zile nafaka tulizoeleza. Aweza mwanamke kwenda kufungua kesi kwa hakimu shar'i, na hakimu shar'i akamwita mwanamume akamteuza baina ya mambo mawili: ima akamwambia mfanyie majukumu yako, tekeleza majukumu yako kwa mkeo, ama muate. Akikataa yote mawili huwata yeye kadhi. Kadhi husema mimi nimeivunja ndoa, na kuna procedure ambayo amewekewa kadhi, vipi atafuata mpaka kufika kuivunda ile ndoa. Sitaki kuingia kwenye tafsiri. Mke aweza kupeka mashtaka kwa kadhi kwa haki yake ya kijinsia, mume haniingilii, kama vile mwanamume ni haki yake kwa kipindi alichowekewa na sharia. Na kadhi atamuita mume na atamteuza baina ya kutekeleza haki ama kuwata. Akikataa yote mawili atawata yeye. Kwa hivyo si maana mwanamke ametiwa kipembeni kama wanavyosema watu, hungoja kuolewa na uamuzi wa kuolewa hauko kwake, uamuzi wa kuwata hauko kwake. La, uamuzi wa kuolewa uko kwake, kama nilivyozungumza kwenye masala ya uamuzi wa mwanamke kuolewa, na uamuzi wa kuwatwa pia yanao kwa ndia nyingi. Ndia ya kwanza ni hiyo hakimu shar'i. Ndia ya pili, mwanamke aweza kuimiliki talaka mkononi mwake kama nilivyozungumza juzi, ima kwa kuweka sharti kabla ya ndoa, kama amemuona mapema mwanamume huyu na wasiwasi naye mimi, aweza kuweka sharti kwamba haki ya talaka iwe mkononi kwake. Au kuna sigha mbili za kifikihi za mwanamke kuimiliki talaka hapa: ima aitukue moja kwa moja haki talaq kwa sharti, au atukue wikala wa talaq kuanzia mwanzo. Sisi tunaweza kuoa kwa wikala na kuwata kwa wikala. Na mtu anaweza kukusudia akakupigia simu wewe kwambia bwana, nimekupa wikala, nenda ukaniolee fulani, mimi nimeweza kuzungumza naye, tumeweza kubaliana. Wewe ukakubali, kumwambia nimekubali kuchukua wikala, tafungwa ndoa kwa wikala. Na wewe uliopoa wikala ndio utakuwa bwana harusi. Kama bwana harusi wa kunena tu, lakini si bwana harusi wa yote yani. Wa kunena tu yale maneno yani kumpokelea. Kwa hivyo pia talaka waweza kuwata kwa wikala. Waweza kumwambia mtu bwana, nimekuwakilisha uniatie mke wangu fulani, akakwambia nimekubali kutukua wikala, nimetukua wikala. Baada ya kutukua wikala akaenda akawata. Sasa mwanamke aweza kabla ya ndoa akatukua wikala ya kuwata kwa mumewe, akaitukua yeye. Sio hapa ametukua haki ya kuwata. Akitukua haki ya kuwata mume hanayo, shakwenda kwake. Akitukua wikala, wakili pia anayo haki ile. Akatukua wikala ya talaq ni kwa niaba ya mumewe, ili kukitokea la kutokea, mimi nitawata kwa wikala yako ulionipa. Kimpa imepita. Mke ana haki ya kuwata wakati wa aibu. Katika mlango wa nikaha kuna zitu zaitwa uyub, nimezigusia nyuma. Masala ya mwanamume akiwa na aibu fulani ambazo ziko kinyume na malengo ya ndoa. Mathalan wametaja anin, hafai mwanamume. Mathalan wametaja mwandazimu, hawezi kutekeleza majukumu ya mume katika nyumba. Maradhi ya baras, ya sijui ya nini, wametaja mambo mingi ambayo leo kuna mjadala pia ukimwi kati ya wanazuoni, waingia katika aibu ambazo zamfanya mmoja katika mume na mke aweze kuivunja ndoa. Baadhi ya ulamai wanena naam, mwanamke aweza kwenda kuivunda, kuifusahi. Sisi lugha zetu tutumia kufusahi, ndio hii kuifusahi ndoa Wakati anapogundua kwamba kuna tatizo hili la ukimwi. Baadhi wengine wamenena haa, na hawa wanenao haa, hizi ni manahij, ni methods za kifikihi ziko za kuganda kwenye nas. Kama mathalan leo kuna masala ya ihtikari ya ulanguzi. Ihtikari dola za kibopari hutumia sana, ina mashirika makubwa mataikuni ya kilimwengu kwa bidhaa zikasitwa ili zipate kupanda bei, au hata hutoswa. Na ikiangaliwa mara hii buru imekuwa nyingi, yaweza kutoswa haswa baharini, ili ibakishe kiasi fulani ipande kima kwenye soko, kwa sababu katika kanuni na uhukumu, kanuni ya kiuchumi na uhukumu soko, kila bidhaa ikiwa nyingi huteremka bei, na kila bidhaa ikiwa katiti hupanda bei. Sasa wana mbinu hutumia hiyo kulwa ihtikar. Ihtikar ni haramu katika Uislamu, lakini ni zitu gani ni haramu kufanya ihtikar? Ukirudi hadithi ziliyoko za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja zitu zinne peke yake, sijui ngano, buru, mtama, sijui nani. Sasa leo kuna mjadala patroli. Leo patroli ni kiungo muhimu. Je, kukifanyia ihtikari hufaa? Sasa wale wanazuoni wenye manhaji ya kwamba imetajwa kwenye hadithi, haikutajwa, basi haimo hiyo. Sasa wamerudi hurudi kwenye hadithi, imetajwa nini? Ni ngano, ni nini nini. Kwa hivyo ni ngano. Sasa leo ukiwa utafanya ihtikari ya ngano huathiri chochote ulimwengu kiasi hiko. Leo kuna zitu pia zimejitokeza ambazo ndio zaendesha maisha ya wanadamu. Leo ukafunga mfereji wa patroli, subhanallah, kila mtu ajua leo kutakuwaje katika maisha ya wanadamu, leo uchumi utakapokuwa. Sitaki kutoka kwenye mada. Almuhimu, sasa hawa wanenao kwamba la, Mtume ametaya akiwa hafai, akiwa una ndazimu, akiwa una mbalanga, sijui yale maradhi yalikuwa wakati ule, ukimwi haukutaywa pale, kwa hivyo hatuwezi kuuingiza. Na bila shaka ukimwi utataywa iye wakati ule alikuwa hakuna, na kesho kwaweza kutokea lengine, na kesho kwaweza kutokea lengine. Kwa hivyo mwanamke ana haki ya kwenda kuifusahi ndoa wakati anapoona aibu aina fulani kutoka kwa mumewe. Hizi ndiyo sampuli sheria kwa ufupi, taban kifikihi ni mambo marefu haya za talaka, lakini kimada yetu tunavyokwenda kijamii zaidi kuliko kisheria, mimi napenda kuzizungumza talaka sampuli tatu za watu wanaoatana, na kuzigawanya sampuli tatu yategemea sababu zinazopelekea watu kuatana. Talaka ya kwanza tuweza kuiamkua at-talaqu dharuri, talaka ya dharura. Hapa mara nyingine huenda mpaka ikawa ni kama sampuli ya wajibu watu kuatana, nani tu hufaa, huenda ikawa hata ni nini, ni wajibu mara nyingine. Na hii ni ile talaka nilonena imeshindikana, yani umefika mahali mume na mke haiwezi tena kukamilisha safari kwa sababu nilizozieleza za kimantiki, shinda kutekelezeana malengo ya ndoa, ndoa haitekelezi tena malengo yake, huketiwa chini. Hapa ikasomwa fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, hakuna nzito wala hakuna kukatiana mawasiliano. Na ikiwa kuna tunda limepatikana, mukakaa mume na mke mukajadili kwamba sisi twawatana, tumeshindwa kukamilisha hii safari, lakini kuna kiumbe na ni lazima tuangalie athari hizi za sisi kuepukana, vipi tutazilinda kiasi kikubwa zisimwathiri huyu kijana ambaye ataibukia. Hii tuweze kuiamkua ni at-talaqu dharuri, na haina budi. Lakini nafikiri ikiwa utajaribu kuweka ihsaiyat, statistics, utapata hata ni pengine ni 1% katika 100 talaka hizi.
Jana mimi pata habari kwamba kuna mtu amemwata mke wake. Imenishtusha sana kwa sababu ni watu naowajua na safari imeshasafiriwa kwa urefu, imekata masafa marefu sana. Wale wameoana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hazikuingiana, kila mara imeshikana ndia yake. Hizi ndo mara nyingi utarajiwa, lakini ukuta watu wameketi pengine miaka 10, watu wameketi miaka 20, watu wameketi miaka 30, wamekuwa kuwatana baada ya miaka 30. Sasa mmoja katika ndoa iliyovundwa anauliza sababu, yani yasikitisha ukisikia zile sababu. Sababu ilikuwa yeye ndo hufanya jambo hili. Sitaki kuyazungumza ya mambo watu, sababu sitaki kuingia kwenye mambo ya watu binafsi. Mimi nataka kutoa mfano. Ni kama mfano tupige, tapiga mfano ni kwamba kila siku ulikuwa unataka kununua kitoweo sokoni, ni mimi kule nyumbani kama mwanamume. Siku hiyo mama yake mke wangu akamtuma bwana mwingine alanzengele na mimi kitoweo uniletee. Mimi niliposikia habari ikawa nkuwa yeye kwa mtu mwingine, yani imenifanya mimi ndio sipeki tena kitoweo. Na kutoke uende nyumbani uwatemke. Yani mathala mifano namna hii yani. Kwa hivyo talaka za dharura ni chache sana, ni wachache wanaowatana ati kuna sababu za kimsingi ambazo zimeifanya ile ndoa lazima iwekewe mkomo. Talaka sampuli ya pili ni talaka inayoitwa at-talaqu nashi'u anil ahwa, talaka inaopelekwa na hawa ya nafsi. Hawa ya nafsi vipi? Mtu wa mke awata, awa mwingine awata, awa mwingine awata tu, hakuna tatizo lolote lililotokea wala sababu yoyote, ni kwamba tu ataka kujaribu kila mahali, yani ataka kuishibisha hawa ya nafsi yake basi, kwamba ambiwe na mimi hapa nimepata na hapa nimepata na hapa nimepata na hapa nimepata. Hii tunaita at-talaqu nashi'u anil ahwa, ni talaka ambayo si ya kimsingi, si ya kimsingi. Au waliyadhu billah, mwanamke amlazimisha mwanamume kumwata kwa sababu amependana na jamaa na amuona mume alionaye ni pingamizi ya yeye kwenda kukutana na jamaa, akatia kishindo ndani ya nyumba na makuruhi mpaka ikahakikishwa ndoa imevundwa, kwa sababu yeye ana mauid, kuna mtu mwingine humgoja ataka kumuoa. Pia hii yaingia kwenye chawanyo hiki, ni talaka yenye msukumo wa hawa. Ni mwanamke ataka kutekeleza matamanio yake, abomoa nyumba ili ende akafuate mwanamume mwingine. Ingawa kwa insafu tunataka tuzungumze, hizi ni chache kwa upande wa wanawake sababu hizi. Zikiweko ni nadira, kinyume na upande wa mwanamume ni nyingi. Katika kichawanyo hiki cha pili, upande wa mwanamke hata kama wanawake ziko ni chache, lakini upande wa wanaume ni nyingi. Talaka ya tatu, kabla sienda ya tatu, kuna mulahadha napenda kunukuu kutoka kwa Sheikh Hussein Mudahir katika kuzieleza hizi talaka. Anena hii talaka ya pili kuna zitu huchangia, na hapa kuna mambo sensitive, sijui nitakuwa wazi kiasi gani yani, na nitaweza kufahamika kwa sababu kuna mambo mengine siwezi kuyaingia ndani. Katika hii talaka inaopekeshwa na hawa huchangiwa na mambo. Mfano, Mume aweza kuketi na mkewe kwa muda, ikawa thakafa inaoendesha ile nyumba, maarifa yani. Especially nikizungumza maarifa hapa nazungumza maarifa ya kijinsia, yako kipimo fulani, lakini yaoana wote wawili watembea pamoja. Huku nde sasa, nde ya nyumba kukawa kuna kuzorota kimaadili, ikawa mwanamume anapotoka nde sana, nataja mwanamume au hata mwanamke ambao si sababu kubwa kwa upande wao, aona mazingira tofauti na mazingira aliyoko nayo wapi? Nyumbani. Na nde kwa maana mapana, nde barabara, nde nyasila za utangazaji, nde internet. Leo kuna mambo yamewekwa kwenye mikono ya watu makubwa sana, mpaka vijana watoto kurahisishwa. Sasa ikawa ule mwanamume akitoka nde aenda kuangalia kaseti, mbali na kueleza msimamo ni halali ama ni haramu, kaseti chafu, na kuingia kwenye internet, akenda akawa aona mambo ya kuthiri shahawati zake na hawa yake, ambayo mambo yale mara nyingine yamefanywa ni kisinema, sio uwaqi wa mambo yanavyofanyika ndani ya majumba. Sasa na mwanadamu kwa kuona mambo yale huwa ni kama afanyao mazoezi, ana kiwanda cha mpira ataka kwenda kuyatekeleza. Sasa arudipo kutaka kuyatekeleza yale aliyoyaona kwenye internet au yale aliyoyaona mabarabarani yakashindikana kutekelezwa pale nyumbani, ikawa ndio sababu ya talaka. Pia hiyo yaingia katika talaqu nashi anil ahwa, na haya yako sana leo. Siwezi kueleza zaidi ya hapa, lakini ni mambo nafikiri wengi katika nyinyi mwayaelewa yaendelea vipi, na wazazi ni muhimu sana waelewe nde kuendelea nini, na waelewe pia hizi simu ndani yake huendelea nini, na waelewe pia kwamba yale madishi ndani yake huendelea nini. Ni muhimu sana vitu kama hizi, kwa sababu elimu inayotolewa ndani ya kile kidude unachokiona kisimu kitoto ni kubwa sana, kwa kiasi cha kijana miaka 14, 15 aweza kushinda wewe babu wa miaka 60. Haya, huu ndio ukweli wa ulimwengu wa globalization waliotuambia, ndio huu ulimwengu wa utandawazi. Ni hatari kiasi hiki. Hizi pia ni katika zitu zinaosababisha talaka, taka kuadapti zitu ambazo pale haziko. Vile vile talaka ya mwisho tutaiita ni talaqun nashi'u anil uqad. Hapa kidogo nataka niwafahamishe hili neno uqda ni mustalahi wa kisaikolojia. Ulama nafsi wana maradhi wayaita uqda nafsia. Mfano, na hizi huwa ni athari za utotoni, na ndio utakuta mara nyingi watu mwangalie kama vijana mayatima, vijana wanaharamu, ama watu aloinukia, mtu aloinukia kwenye mazingira ya umasikini na shida na kuteseka katika jamii inastahiki imwangalie na isimwangalie ile jamii, mara nyingi hubadilika ikawa maradhi ya kinafsi kwa ule kijana, kisha hudhihiri ukubwani sampuli nyingine, hata yeye huwa hajui mambo hayo. Hujenga katika hisia zake kwamba mimi nimeteseka vile, hakuna mtu alikuwa kuniuliza. Akaitukia jamii yake, akatukia familia yake, akatukia, akabadilika, akawa ni chombo cha kuidhuru jamii yake na kuiua jamii yake na kujepa kwenye jamii yake. Yote ile nyuma yake kuna pazia, kuna maradhi ndani yaitwa uqdatun nafsia.
Na haya sitaki kuingia kwa upana, kuna zitabu maalumu zimetungwa, ni maradhi yao hata katika hii huitwaje hizi zombo za uchunguzi za kesi na jaraim na ujasusi. Leo katika elimu muhimu wanaosomeshwa wapelelezi wa mambo ni kumsoma mtu ana ukda gani inayomsukuma afanye yale. Leo ni elimu yaingia katika jinaya, yaingia katika jinaya. Yani mathalan kama leo Amerika waweza kuwa wameketi kwa muda mrefu sana kumsoma Bin Laden, wao kimawazo yao ni ukda gani mpaka imemfanya kasila pale alipofika. Huwa ni muhimu sana katika upelelezi pia kuziua vitu kama hizi. Kwa hivyo hii sasa yao ni elimu qaimun bidhatihi, isimeme kwa maguu yake na yasomeshwa na yoyote atakayekuongoza jamii ana umuhimu kuiua elimu hii, kwa sababu matatizo mengi yaliyoko kwenye jamii yana uqad nafsia, na uqda nafsia huja kwa kila sampuli, huja kwa wengine wanasema ashuuru binaqs, wakati mwanadamu anapohisi ni mpungufu hufanya maradhi akaitwa uqda nafsia, akataka kuonesha yeye si mpungufu. Na ndio utakuta mara nyingi watu wenye upungufu wa maumbile huwa na maradhi ya uqda ya nafsia mara nyingi, sineni kila mahali, pia wazitaja katika sababu. Sasa hii ndio maana ya uqad. Sasa kuna talaka ambayo yatoka kwenye uqad nafsia, na hii ndiyo asilimia kubwa sasa ya talaka. Nikwambia talaka dharuri pengine ni 1% katika 100 au 2. Talaka inaoanza kwenye matamanio pengine ikipata itapata 10, 15, tuijalie ikiwa tumeipa sababu nyingi, lakini nafasi iliyobaki nyingi yaingia hapa kwenye uqadun nafsia. Mambo dogo ya watu wameatana, wamevunda kisahani, ndio haya ni yale neno. Sikia watu wameatana, sijui mke wake amechelewa kumwekea chakula mezani. Utasikia watu wameatana, mwanamume sijui hakumpa ruhusa kwenda harusini. Utasikia watu wameatana, mwanamume mara hakutoa kitambara cha kwenda kupamba. Utasikia watu wameatana kwa sababu pengine ya kesi za majirani hata hazihusu nyumba tu, pengine mwanamke alikuwa una msimamo kuhusu kesi fulani iendelea nde, na mwanamume ana msimamo, mkhtalifiana msimamo, wameatana. Hizi zote twazitia kwenye kesi ambazo ni za talaka za uqad nafsia. Au watu wana upungufu wa kinafsi, sababu mwenye nafsi timamu na akili timamu hawezi kuvunda nyumba kwa sababu tu ati mke wake amechelewa kumwekea chakula mezani. Ni maridhi mtu. Takapeke kwa daktari wa kinafsi, amwezee, amuoneshe maisha na mambo mengine. Au mtu ametoka nyumbani ameata mke wake, au mke amekimbia mume, sababu kubwa hakupewa ruhusa kwenda chini. Ni maridhi. Kama ni maridhi si maana una malaria wala una nini, la. Wengi watembea tuna maradhi ya kinafsi hapa. Sasa mpuli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa maradhi. Inshallah ikiwa Mungu ametupa uhai na uzima, mimi nilikuwa nina nia ikiwa tumebaki hai tena na mambo yamekuwa makani, nilikuwa nataka kuyazungumza maradhi ya kinafsi, sisi tunaita madhambi katika Qur'ani, ndio iwe mada ya tafsiri kidogo, tuingie na ndani huku ndani kwenye nafsi kusafishwa. Angalia mwanadamu vipi anavyokuwa muovu huku ndani na anavomea virusi kila sampuli za maradhi ambazo zataka kutibiwa. Hizi ndio talaka ambazo twaweza kuziamkua, at-talaqu nashi'u anil uqad, zinazotoka kwenye maradhi ya kinafsi. Au kijana ukateta kuhusu kijana chenu, ule ampige ule asimpige, mpaka ikaenda kwenye talaka. Haya ni maradhi makubwa. Nitakoma hapa kitumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake na uwezo wa maarifa yangu niloweza kufikia na kujisaidia na zitabu zingi za maulama, nimeweza kuieleza ndoa kwa kadri ya haja, na kuna mengi ambayo hayawezi, lakini hatuwezi kukamilisha kila kitu kwa sababu ziwango za akili ni tofauti na kila mtu kwa akili yake na wakati haukubali.
Ni haya ndiyo ambayo nimeafikiwa na natumai yatakuwa ni mambo ambayo yatachangia jamii, na ningependa yatukuliwe si fikra, yatukuliwe kuanzia mimi mwenye kunena, nirekebishe nyumbani kwangu mimi na mke wangu, yawe yale mambo niloyasoma nikawaeleza nyinyi, nitakuwa wa kwanza kuyatekeleza baina yangu mimi na mke wangu na wengine, ili tuyaboreshe majumba yetu na tuyapige msasa zaidi. Ukitoka hapa usiangalie hutuba ya leo ilimchapa fulani, zaidi iangalie hutuba ya leo mimi ilikuwa yanihusu wapi. Sizungumzia leo, yani kutoka mwanzo wa Ramadhani. Pengine sisi tulikuwa tukitoka hapa siku kichapiwa watu hawakuoa, jamaa ukwambia leo kina fulani mmekula mbati kweli. La, sitaki tusikize hutuba kwa mtazamo huu, kuangalia leo apijwa nani ama kesho atapijwa nani, kwa sababu si hapa hatuko kupigana, tuko kwenye kuyaeleza matatizo. Ikiwa tatizo laelezwa siku ile uko wewe, litukue tatizo lako na masuluhisho ndio kalitatue. Na ikiwa tatizo lile nalieleza, itakuwa mimi ninao niko ndani ya tatizo lile, nijue vipi na mimi nitakwenda kulitatua tatizo lile. Tukenda hivi ndio darasa zetu zitaweza kuleta natija. Lakini kila mmoja akisikiza darasa kwa mashikio ya mwendani wake, yani kwamba darasa si yangu mimi, namsikilizia mwendani wangu, nimwambie yeye fanya. Sasa wewe utafanya lini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ningewaomba.